Mungu haangalii kama wanadamu, yeye anaangalia vile utakavyokuwa baadaye kuliko ulivyo sasa hivi. Mungu anaangalia utakavyokuwa, na huo ndio msimamo wake. Sasa ni wewe tu utaweza kuleta, utakwamisha mambo kama utakataa kuwa vile utakavyokuwa sawasawa na neema ya Mungu. Lakini Mungu kwa asili yuko hivyo, huwa anatangaza mwisho mwanzoni, na akikwambia mwisho kutoka mwanzo, huu mchakato wa hapa katikati, changamoto utakazokutana nazo kwenye safari ya kwenda kule alikokuambia isikupe shida. Kumbuka Mungu amesemaje. Lakini sisi wanadamu huwa tunajiangalia, sasa hivi niko kwenye hali gani? Unapiga hesabu zako, hivi mimi nina nani? Nini? Nani atakayenisemea pale? Nani ni ndugu yangu kwenye nafasi fulani, labda ya cheo mahali fulani, kwamba angeweza kunisemea? Nataka nikuambie, ukiwa na huyu Mungu wa kweli hauhitaji referees. Wakiwepo Bwana ashukuzwe, lakini sio wa kuabudiwa. Wa kuabudiwa ni Mungu mmoja peke yake, kwa sababu yeye anaweza kukuinulia mtu yeyote na akakushika mkono kama kuna sababu ya kushikwa mkono.